Okay, labda kiongozi nani? Kiongozi wa chama atakuwa nani? Manake kila chama lazima kiwe na kiongozi.
Kiongozi ni sisi wenyewe basi.
Oh, ninyi wenyewe.
Sisi wenyewe ndio viongozi.
Yaani inamaanisha labda chairman atakuwa nani? Secretary General atakuwa nani?
Kwa mwafaka wake na kwa wakati wake tutapatia details, lakini kwa sasa wewe jua chama kiko tayari.
Ehe. Ndio.
Ni sisi ikifika wakati mwafaka tutaambia wale wenzetu kwamba kijana akizaliwa, akikua, akiwa barobaro, ataambia babake, babake, nataka pia mimi niwe na nyumba yangu, awe na simba yake,
Eh. Eh. Ehe. Okay.
atoke pale nyumbani aingie kwa simba yake.
Labda Wakenya kwa hivi sasa wanakusikiliza Mheshimiwa Owen Baya, wanajiuliza ni nini cha ambao kimewaudhi sana hivi mpaka mnasema hapana, sisi kama ni ODM tunang'atuka na kuanza chama kipya chetu cha Pwani.
Naam.
Labda kwa tuelezee kwa undani.
Kuna mambo mawili ndugu yangu ambayo ni muhimu. Mwanzo ni kama vile nimesema kwamba inafika wakati kijana akikua anakuwa na mji wake na yeye ili ajitegemee na kujiangalia mambo yake. Kwa muda mrefu ODM imetukuza, imefika mahali ambapo sasa sisi pia lazima tuanze kuangalia mambo yetu kuliko kuacha mambo yetu yaangaliwe na watu wengine mwanzo, halafu ndio sisi yatufikie. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo tumefika ile wakati kwamba pwani pia iwe na nafasi yake ya kujitetea na kupigania mambo yake.
Ndio.
Ya pili, experience yetu tumeona katika chama, ukiwa katika chama kikubwa, na unajua haya maneno mara nyingine watu wanaona kwamba ni wabunge wa pwani wa ODM peke yake, na hilo ni jambo ambalo pengine vyombo vya habari imefanya misrepresentation. Ukiangalia ile press conference yetu tulifanya, kulikuwa na wabunge wa Jubilee wa pwani, kulikuwa na wabunge wa ODM wa pwani, kulikuwa na wabunge wa vyama vingi pale, na msimamo wetu ni kwamba wale ambao wako kwa Jubilee, katika chama cha Jubilee, Jubilee inasema kwamba revenue sharing formula iende hali ya kwamba kaunti za pwani zitapoteza.
Ndio. Ndio.
Unaelewa? Sasa wale ambao lazima wapige vile Irungu Kang'ata anavyosema, na ukipiga kura vile Irungu Kang'ata anavyosema, inamaanisha kwamba pesa za mtu wa pwani zitapotea. Ukiangalia pale Senate kuna yule mbunge Juma Wario, kuna yule Senator Juma Wario ambaye ni senator wa Jubilee wa Tana River, ambaye yeye alipopiga kura yake alipiga no, lakini yeye hakuwa na mambo rahisi kwa chama chake cha Jubilee, kwa sababu Jubilee ilikuwa na msimamo na akaikiuka ule msimamo.
Ndio.
Kwa nini alikiuka ule msimamo? Alikiuka ule msimamo kwa sababu yeye ni mpwani. Wale wabunge wa ODM, wa maseneta wa ODM pia ambao wako maseneta ambao ni wa ODM pia walipiga no, wakakiuka makataa ya chama ili kuhakikisha kwamba wanalinda rasilimali. Ukiona seneta wa Jubilee na seneta wa ODM wote wameshikana kuhakikisha kwamba wamepiga kura sawa, hiyo inamaanisha kwamba vyama hivi vyote viwili havisaidii mpwani na vinaangalia maslahi ya kule vile vyama vimeundwa na kule vimetoka. Every political party has a base. Sasa zile political parties ambazo tuko ndani zinaangalia maslahi ya kule ambako zimetoka. Je, maslahi ya pwani yataangaliwa na nani? Kama katika hivi vyama viwili, kimoja kingekuwa kimesaidi na pwani, basi tungesema huyu amesaidi na sisi, huyu ni rafiki wetu.
Ndio.
Lakini vyote viwili, vyama vyote viwili ambao wabunge wetu, ukiangalia, ukiingia katika bunge ya kitaifa, utaona mimi ni wa ODM, lakini Mwashekani ni wa Jubilee.
Ndio. Aha.
Yes, Sharif ni wa Jubilee, yule Haika ni wa Jubilee. Lakini wote wanatatizwa na yale mambo ambayo yanafanyika katika Jubilee. Maanake Jubilee wamesema kwamba watu wapigie kura mrengo fulani katika ile revenue sharing formula.
Wakazi wa pwani wanasema hivi, Bwana Baya, wanasema hii miungano tumeiona pwani kwa miaka na mikaka, imekuja mkikuja pamoja, oh, mnataka kutengeneza muungano wenu, kwa hivi sasa mnataka kupeleka sera za pwani mbele, mmenyanyaswa, mkazungumza kuhusu mashamba, mkazungumza, yani ni vitu ambavyo vimekuwepo.
Naam. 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 Yes. Naam.
Je, sasa hii itakuwa ni strategy gani mpya ambayo hatujaona mheshimiwa?
Unajua kila wakati ndugu yangu, kila kitu na wakati wake. Kila kitu na wakati wake. Sasa hii nafikiri mimi wale viongozi ambao tuko nao ndani ya bunge na ndani ya Ambao wako tofauti na wale viongozi walikuwa wakati ule. Wale viongozi walikuwa wakati ule pengine walikuwa wana msukumo wa kibinafsi kwamba mimi nikiingia nikisema kwamba tuje pamoja tuunde chama chetu, mimi ndiye nitakuwa kinara, nikiwa kinara mimi nitakuwa kiongozi. Nikifika pale kila mtu anasema zake, viongozi wanakosana, wakikosana ile mambo ya pwani yafanya nini, yanaharibika. Lakini sasa sisi vile tunafanya na vile tunafanya kazi, tumeweka zile tamaa za uongozi kando. Unaelewa, zile tamaa za uongozi tumesema zikae kando, maslahi ya watu wetu mwanzo.
Ndio.
Na mimi kama Owen Baya nimejitolea kusema kwamba mimi hata kama nitakosa kiti, mimi hata kama I will fight for one thing. Kama Ronald Ngala 1963 angeweza kuiongoza Pwani na kuhakikisha kwamba sauti ya Pwani imesikika, kwa nini sisi viongozi ambao we are more educated, we are technologically advanced, we have better thought, kwa nini tushindwe kufanya yale ambayo mambo ambayo yalifanywa zamani?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi naona kwamba we have a greater opportunity.
Yes.
Na kama viongozi, kiongozi lazima ukubali kuongozwa na mwenzako pia, ndio mambo ya watu wako yafanye nini, yaweze kushamiri.
Ndio. Labda lile personal gain, yani kama wewe labda mbunge wa Kilifi North, unaweza kusema kwa hivi sasa wakazi wa Kilifi North wamefaidika kitu gani, ama wewe umefaidika kivipi kwa wewe kuwa ODM?
Naam. Naam. Mimi nasema hivi, the only thing that ODM gave us party tickets na we made it to parliament, tukaingia katika bunge.
Ndio.
Lakini katika yale masuala ambayo mimi unanijua Ken, mimi ni mtu ambaye napigana ndani ya bunge, unajua hiyo mambo.
Ndio.
Ushaniona mimi kwa miswada ya bunge, nimepeleka miswada, nimepeleka mambo mengi ndani ya bunge.
Ndio.
Recently uliona nikizungumzia kuhusu Ronald Ngala Utalii College, uliona ndio nikipigania kwa nini hii college toka Mwai Kibaki mpaka sasa haijakamilishwa.
Ndio.
Yes. Kwa nini hii college ingetusaidia sisi kuimarisha utalii hapa kwetu kwa training, kupatia opportunities za training za watu wetu, lakini kwa nini? Na ukiuliza ile swali, hata waziri ni wa kutoka Pwani wa utalii, lakini hata kuwa na jawabu mwafaka. Kwa sababu gani? Atasema yeye anafanyia kazi rais.
Ndio.
Sasa ulisikia Balala akisema kwamba yeye no one can question him about anything because he works with the president and nobody else.
Mpwani kwa hivi sasa najiuliza vipi? Yaani tukienda na vitu practical, mheshimiwa.
Yes.
Kulikuwa na ule muungano wa jumuiya wa kaunti za Pwani ambapo ilikuwa ni kukuwe na Taita Taveta, kukuwe na Kilifi, kukuwe na Mombasa, kukuwe na Kwale, kukuwe na Lamu, Tana River na kadhalika na kadhalika, ambapo ilikuwa ni zile kaunti za pwani ziweze kufanya kazi pamoja na zote ziweze kubenefit.
The point. Yes. Naam. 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 Naam.
For example, good example, kaunti za Ukambani, vile kaunti ya Machakos, Makueni na Kitui vile ambazo zinafanya kazi kwa pamoja.
Naam. Naam. Yes. Naam.
Unakuta kwa mfano kama Kitui wao ndo wanashona nguo za staff wote wa hizi kaunti, Machakos wana supply kabro na kadhalika na kadhalika, Makueni pia wanashughulikia matunda.
Yes. Yes. Naam.
Je, huu muungano wa kaunti za pwani ushai kufanya kazi na wapwani wamefaidika kivipi na huu muungano?
Unajua, mimi nilikuwa kati ya wale watu waanzilishi wa jumuiya ya kaunti za Pwani. Na ukiangalia katika historia ya kaunti za Pwani, hata wakiandika, hata wajaribu kuifanya vipi, lakini watasema pale Owen Baya alikuwa kati ya wale watu wachache waanzilishi wa mambo ya jumuiya ya kaunti za Pwani, na Profesa Boga yule ambaye ni pia na watu wengine.
Ndio.
Ndio tukaleta hiyo idea, tukaipeleka kwa magavana, tukakaa na wao mpaka tukakubaliana kuunda jumuiya ya kaunti za Pwani. This is an economic block. Na kuna mambo mengi ambayo tuliorodhesha ambayo kama angefuatiliziwa na kuhakikisha kwamba haya mambo yamefaulu, watu wa pwani wangekuwa wamefaidika. Lakini ikakuja wakati sisi Gavana Mvurya ndiye ambaye ni chairman, tulimweka chairman wa jumuiya ya kaunti za Pwani.
Ndio.
Gavana Joho akawa vice chairman na wale wengine, lakini mirengo ya kisiasa ikakuja ikavuruga jumuiya ya kaunti za Pwani.
Elezea kwa
Maanake kulikuwa wakati huo Gavana Mvurya, Salim Mvurya alikuwa ni wa ODM, lakini ukaona mtafaruku kati ya yeye na Hassan Ali Joho. Kile uliona wakati ule mpaka yeye akahama chama cha ODM akaingia Jubilee na akachaguliwa tena kama gavana.
Ndio.
Na wale magavana wakati ule hawakuelewana kwa mambo mengi, na ukiangalia ni kuhusu mambo ya nini, ya uongozi, na kwa kila mtu anataka kuwa nini mbele.
Ndio.
Jumuiya ya kaunti za Pwani ilikuwa jumuiya ya kwanza, the first economic bloc Counties ya kwanza.
Exactly.
Lakini hatukufaulu kwa sababu viongozi walikosa kushikana na kuleta wananchi wetu pamoja. The commitment hiyo ndio sisi tunakosa. Maanake kiongozi afadhali achukue pesa na time ya mwezi mmoja, miezi miwili, aende akae ng'ambo, aponde mali na raha, baada ya hapo arudi. Akirudi huku mambo mengi hayajafanyika. Kwa hiyo ataangalia zile ambazo ni priorities zake kwa county, ndio atafanya nini, atafanya. Kwa mimi nataka kusema hivi, viongozi ambao tumewaweka pale, pengine ubinafsi umewazidi, kwamba mambo wanayotaka kufanya ni yale mambo yao, sio mambo ya wananchi. Lakini mimi ile ndoto tuliyokuwa nayo katika jumuiya ya kaunti za Pwani tungeifuatia vile tulikuwa tunaifuatia. Leo Pwani nakwambia tungekuwa tuko mbali, maanake mambo mengi tungepigania karibu sawa sawa. Nataka kuambia kitu kimoja.
Ndio.
Ndugu yangu. Equalization Fund Bill. Not Equalization Fund Bill. Equalization Fund.
Ndio.
Article 204 ya katiba, okay, inasema kuwa kutakuwa there shall be equalization fund which is 0.5% of the national budget.
Ndio.
Okay?
Ndio.
Of the national budget ambayo itapewa counties ambazo ziko marginalized. Na hii pesa ita fund. Na nikisema fund, ni fund ni ile kwamba kila mwaka lazima iwekwe.
Ndio.
Kwa hiyo kama miaka 8 sasa hivi tumefika kutoka implementation of the new constitution mpaka sasa, ukiangalia kungekuwa pale kuna zaidi ya bilioni 50. Bilioni 50 zingekuwa ziko pale.
Ndio.
Na kaunti za pwani zingekuwa zimepata hii pesa. Lakini leo sijasikia mimi magavana wakiongea kuhusu equalization fund na kuidemand ile pesa.
Ndio.
Unaelewa?
Nakusikia.
Mimi nimeleta mswada bunge kuuliza kuhusu equalization fund, kwa nini haigawani? Yes. Mpaka mimi na Kamket tukasaidiana kutengeneza ile bill kuhakikisha kwamba there is a new bill ya kutoa equalization fund. Maanake tuliambiwa bill.
Ndio.
Ukienda kwa waziri wa fedha atakuzungusha hivi. Ukienda kwa PS wa fedha atakuzungusha hivi. Ukikuja kwa chairman wa finance parliament atakuzungusha zungusha hivi.
Labda kwa hivi sasa mheshimiwa, labda mpwani atajiuliza, jumuiya ya muungano wa kaunti za Pwani haukufanya kazi kwa sababu ya zile sababu umetuambia.
Naam. Naam.
Na kwa hivi sasa kile chama kipya mnataka kuanza cha Pwani, bado viongozi bado ni wale wale, hawajabadilika, bado ni wale wale, magavana ni wale wale, maseneta ni wale wale, ma MPs bado ni wale wale.
Naam. Naam.
Narejelea tena kukuuliza mheshimiwa, itafanya kazi aje kama hii ya kwanza haikufanya, hii ya pili itafaulu vipi?
Ndio. Naam. Mimi nataka kuambia hivi ndugu yangu kwamba there comes a time when it is the right time for certain things. The ground, wale watu wetu wanafikiria sahihi.
Ndio.
Wale watu wetu sahihi wanafikiria na vile wameona mambo yanafanyika, wamejua kwamba bila kuwa na muungano wa wapwani wakiwa ndani pamoja, hakuna kitu ambacho tunaweza faulu katika hili taifa.
Ndio.
Makabila, that's communities, nataka kusema communities. Communities right now, kila community inajipanga na watu wetu wanaona. Ukienda Western utaona vile kuna mvurugano mwingi pale, lakini kila vile mvurugano ni kwamba watu wanajipanga.
Ndio.
Ukifika Ukambani utaona pia kuna mvurugano wa kisiasa, mambo mengi, lakini watu wana, there's a lot of political activities ambayo ni kujipanga kwa 2022 ama kujipanga kwa uongozi. Ukifika Central utaona, ukifika Rift Valley utaona mahali ambapo kumetulia kwa sababu wametosheka ni Nyanza. Kule wametosheka na uongozi, kwa hiyo wametulia.
Wengine wanasema kwamba mheshimiwa, hii yenu tu ni siasa tu za tangatanga jamani. Wanasema kwamba wewe na wale wengine kidogo hamko katika ODM, mlivuka upande ule mwingine wa tangatanga.
Naam.
Sijui unaisema namna gani?
Mimi nataka kuambia hivi, you see, if you want to kill a dog, what do you do? You give it a bad name. Yeah, if you want to kill a dog, you give it a bad name. Dog, wale ambao wanataka kuua huu muungano wetu watatuita sisi tangatanga.
Ndio.
Na katika ODM ama katika nchi nyingine, ukionekana wewe unaanza kucriticize, unaanza kutoa maoni yako tofauti ya vile wengine wanasema, the easiest thing to say ni kwamba hawa jamani nini ni tangatanga. Mimi nataka niwaambie Wakenya, it has become a tired and tattered label ambayo haishiki sasa.
The tanga tanga tanga.
It has become an important political missile. Hiyo kitu ya kwamba mimi leo nikisimama katika chama changu nikisema kwamba kuna kitu fulani sijafurahia ama kitu fulani.
Kinatuuzi ama kitu fulani kinakugandamiza, tambua huyu ni tangatanga, so that you can keep quiet. But I will tell you, hata watuite tangatanga, watuite ngatangata, watuite lile jina ambalo wanataka kutuita, it will not remove us from our position and principle.
Ndio. Ndio.
It will not.
Kwa hivyo mnasema forward ever.
Yes. No. Wanaweza kutuita tangatanga, wanaweza kutuita chochote kile ambacho wanataka kutuita.
Okay, mheshimiwa, katika ule mkutano wenu vile niliwasikia vizuri, mlisema kwa hivi sasa kwamba you want a deal that nyote mtaketi katika high table.
Naam.
Unajua politicals huwa ni deal.
Yes.
Ushaona, mtaketi katika high table.
Yes.
So what is your deal?
Yes.
What is your proposal? Ni kitu gani ambacho mnataka katika huu muungano wenu mpya wa Pwani? Ni viti mnataka?
Na
What's your deal? Tell me the deal. What's the deal?
swali zuri sana ambalo umetuuliza hapa na nataka nijibu vizuri kwa ufasaha. Mwanzo, we want to have a political party which is parliamentary.
Ehe.
A political party which is parliamentary will have 18 members, at least 18 members, 18 members, 18 members of parliament and above. Okay? We want to have at least 4 senators
Ndio.
and we want to have at least 5 governors.
Ndio.
Okay? Alafu, what we also want to do when we have this, we can negotiate for a pie of the government. Okay? Either in a coalition, pre-election coalition or post-election coalition. Okay? This means tukiingia katika post-election, tukiingia katika coalition, we can demand for at least 2 seats or 3 seats in cabinet.
Two seats in cabinet.
Yes, this is cabinet.
Uh-huh.
At the highest level where the national cake is served. Na nataka kurudia, the national cake is not a wedding cake where everybody will get a piece.
Ndio.
Yes, the national cake, you struggle to get it. Okay. So ukipata cabinet, utajua kwamba at least hizi 3 positions za cabinet utapata nafasi ya kukaa pale kugawanya rasilimali. We want at least 4 chairmanships in parliament. 4 tu. Tena departmental committees. Sio standing committees, departmental committees. Kama ya maji, kama ya kawi, kama ya agriculture, unaelewa?
Ndio. Ya kawi. Uh-huh.
Yes, kama ya road, we want 4.
Ardhi nini?
This is what we call we want at least 4 positions of chairmanship in the Senate.
Ndio.
We want positions of ambassadorial at least 5.
Ehe.
Au yule ambassador ametoka hapa ambaye ni Mijikenda ni Dan Kazungu peke yake.
Ehe.
Dan Kazungu. While other communities have over 20 ambassadors. One community has over 20 ambassadors
Ehe. Ndio.
in strategic countries. Yes, we want at least 4 ambassadorial positions.
In strategic countries.
Yes.
Uh-huh.
We want at least 6 PS positions. Sisi PS wetu ni wale wawili tu, Boga na Kwekwe, hao wawili tu. Na walichaguliwa na chama, hawakuchaguliwa ati na chama gani? Chama cha Jubilee. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mvurya alishinda ugavana na Jubilee. Na Jubilee wakamwambia Mvurya tutakupatia, wakachukua Kwekwe na wakachukua PS Boga.
Ndio.
But most of our professionals, sisi kama wapwani, professionals wetu wamesoma vizuri, wa experience, wako na kitu, lakini hakuna siku chama ambacho ni tawala kama chama kikubwa kama ODM kitafikiria professional ambaye ni mpwani ambaye ni Mijikenda kumpatia nafasi katika government jobs. Hata wakiulizwa,
Ndio.
leo wakiulizwa wakisema kuna nafasi tano hapa government positions, chama cha ODM tupatieni majina matano. Unafikiri atatoka Mgiriama pale? Unafikiri atatoka Mduruma?
Ndio.
Unafikiri atatoka Mdigo? Ama atatoka Mpokomo? Ama atatoka Mtaita? Hawatatoa. Wataangalia wao background because of the people they know.
Lakini mheshimiwa, pia mtu atasema ukija kuangalia kwa mfano kwa hivi sasa deputy party leader wa ODM.
Yes.
Deputy party leader ODM anatoka Pwani.
Now,
Kwani you want to tell me that haya maslahi yenu yote ambayo amezungumza hayawasilishwi kwa chama ama nini kinaendelea?
yes. I want to repeat myself. Every party has a background. Every party there's a place it has come from. This country is wired that way. Hii nchi iko wired kwamba kila chama kuna mahali ambako kimetokea na kiko na support base. Unaelewa?
Ndio.
Deputy party leader ni wa ODM kweli. Second deputy party leader ni wa Western. Oparanya.
Ndio.
Second deputy ni party leader, deputy party leader. Okay? ODM iko na party leader na 2 deputies.
Ndio.
Na in the Central Management Committee, unajua kila chama kina Central Management.
Yes.
Ambayo ile Central Management Committee ya chama is the heart of the party, the heart and brain. Wewe niambie, ni nani anakaa huko ambaye anatoka pwani? Wote wanatoka the same region. Management Committee, Central Management Committee iko na party leader, iko na whip, iko na chairman of party and authority, okay? Iko na legal advisor, iko na political affairs secretary.
Ndio.
Yes. Wewe niambie, the party, does Hassan Joho sit there?
You tell me.
He doesn't. Yes, the Central Management Committee of the party, which decides everything about the party.
Ndio.
Yes. So we want to be at the table where decisions are made.
All right.
Yes. Now when we sit at the table where decisions are made in this country, our people will benefit.
Tukiwa tuna mali.
Na mimi nasema siasa ni maslahi.
Ndio.
Siasa ni maslahi, ni maslahi ya kwamba wewe unaweza kuletea watu wako vitu. Mimi naweza nipeleke mswada pale, nimepeleka mswada wa nimepeleka mswada wa kuhusu mambo ya nazi, nimepeleka mswada kuhusu mambo ya ardhi pale, lakini it will only become a record of the National Assembly.
Siasa.
It will only become a record of the National Assembly.
Asante sana. All right, mheshimiwa.
Why? Because it is not a priority for government to implement things in our region.
Alright, mheshimiwa, maswali mawili maana naona muda wako unafika kuingia katika meeting. Swali la kwanza, je, ni vipi?
Now,
Hii meeting tungojee lini? Tungojee lini official launch ya chama?
official launch ya chama tutatangazia, lakini sasa hii kwa sasa we are working on something which I want to explain to you very well. We are launching something called Vuguvugu la Mageuzi Pwani as a precursor to the party.
Alright. Kitu chingine, je, mtakuwa mnasimamisha presidential candidate wenu?
We are still making decisions whether we will have a presidential candidate or we will support a presidential candidate that seems to have the heart of the coast, to mind about the affairs of the coast.
Alright, another thing, labda kabla uende mheshimiwa, naona umesema kwamba unaenda katika kiti cha ugavana Kilifi County.
Yeah? Naam. Naam.
Utakuwa una vie for governorship Kilifi County 2022.
Mimi nitakuwa napigania kiti cha governance 2022, lakini nataka kusema hivi. Mara nyingi uongozi wetu unasambaratika kwa sababu ya kutafuta viti.
Ndio.
Yes, uongozi wetu wa pwani. Mimi na mtu mwingine pengine tunataka kuunganisha watu wetu, lakini kwa sababu sote tunataka kitu kimoja, tunafanya nini? Tunasambaratisha ule umoja wa pwani kwa sababu ya kutafuta nini? Ya kutafuta viti. Na mimi nimesema katika haya mambo ambayo yanafanya, mambo ya kutafuta viti is not our agenda. Yes, it's not our agenda. Agenda yetu sisi ni kuhakikisha kwamba wapwani wameungana, wamekuja na msimamo wa kwamba 2022 ikifika, we shall have over 18 parliamentary seats, at least four, at least five Senate seats and four governorships under the court of the coastal based party, the coast-based but national party.
Ndio. Cost.
Ambayo sasa tutakuwa we can reach out to fellow marginalized counties kama Northeastern ambao wako na viti zaidi ya 32. Tuambie nyinyi ndugu zetu, kujeni tushirikiane. Na mimi nakwambia ndugu yangu, if sisi kama wapwani tuko na 36 seats.
Ndio.
36 seats kwa parliament. Wale watu wa Northeastern wako na around 34 seats. If we get our fellow marginalized counties like Northeastern na sisi tuungane, tuseme sisi tuna, nyinyi mko na chama chetu, sisi chenu, na sisi tuko na chama chetu, lakini we want a pact. We can have 70 seats in parliament. 70 seats in parliament are the seats which ODM has, which NASA has. And 76.
Asante sana. Thank you very much.
Unaelewa?
Nimekuelewa mheshimiwa.
Yes.
All the best katika historia yenu yote, na sisi tutakuwa tukifuatilia kwa karibu tuone kuna kwenda namna gani mheshimiwa.
Yes. Sawa, shukrani ndugu yangu, mimi nasema asante.
Tuko mbele pamoja, salimia watu wa Kilifi North.
Haya.
Unatoka Pwani, Sugar Boy. Umesikia vile mheshimiwa Owen Baya anasema.
Anakwambia tunaishi katika generation tofauti. Kweli kumekuwa na hiyo miungano ambayo labda haikuzaa matunda, lakini kwa sasa hivi venye wale ambao wamewaona, na pia akakupigia hesabu, sio wote ambao wanatoka ODM tu kwamba tunaisusia ODM tunaiepuka ODM.
Ndio.
No, Kuna kina Mwashetani wako Jubilee, kuna seneta wa Tana River wako Jubilee, lakini wote wameamua raundi hii lazima tukuje pamoja, ndio ule ugavi, ile national cake tuifaidi kwa pamoja kwa ukubwa zaidi.
Mpwani atakuwa akijiuliza hapo jana katika wiki iliyopita katika hiyo press conference walikuweko pale vile wote nadhani walikuwa ni wabunge. Maseneta pale hawakuonekana, magavana hawakuonekana, ma women rep pia hawakuonekana na kadhalika na kadhalika. So atakuwa akijiuliza, je, ni maslahi yanatafutwa ama ni ukweli ni muungano wa pwani unatafutwa? Maanake hapa kuna vitu viwili. Maanake unajua tena tukiwa tunakaribia wakati wa uchaguzi huwa kuna swala la maslahi.
Ndio.
Ushaona kila mtu anajitokelezea kupiga nduru. Ushaona, ili maybe ndio aitwe ambiwe bana, sikiza, njoo tutafanya hivi na hivi. Je, mpwani unafikiria, je, is it the right time? Unafikiria kwamba ni wakati mwafaka umefika kweli, wapwani wameamua ya kwamba watakuja na chama chao kumsimamisha kiongozi wao pwani ili waweze kupata ile bargaining power katika ile swala zima la siasa, ama ni maslahi tu yanatafutwa kwa hivi sasa? It's either ni ukweli kinataka kutengenezwa kile chama cha kuwasaidia wapwani. Maanake pwani, tukizungumzia pwani kwa ujumla, ni mambo mengi sana. Land, watu kwa hivi sasa bado ni masquatters upande wa pwani, bado kuna swala zima la rasilimali kule upande wa pwani na kadhalika na kadhalika. Do you think kwamba ni ukweli muungano unabuniwa kuhakikisha kwamba unatetea maslahi ya wasee ya watu wa pwani, ama tu ni maslahi tu viongozi wenu kutoka pwani wanatafuta kwa hivi sasa?
Na bado huu muungano je, utasimama vizuri kidedea ama baadaye baadaye labda kukija yale mavuguvugu itakuwa ni kut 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 kut, wagawanyishwe huku na huku?
Miungano imekuwekwa kule pwani, by the way, mingi, jumuiya za kaunti za pwani na kadhalika na kadhalika, hakuna hata moja imezaa matunda. Nimemuuliza Baya, what is the strategy this time round?
Ingawa yeye amesimama vizuri, anasema it's another generation na raundi hii ni kumoto.
Okay, let's talk with this generation right now. Do you think itafanya kazi ama ni maslahi tu yanatafutwa kule upande wa pwani?